Online TV.
Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Muhambwe ametupilia mbali pingamizi la mgombea wa CCM Dr. Florence George Samizi dhidi ya mgombea wa ACT Wazalendo ndugu Julius Masabo. Katika taarifa barua iliyotoka kwa msimamizi wa uchaguzi inaeleza namna ambavyo barua iliyotoka kwa msimamizi huyo wa uchaguzi inaeleza sababu za kutupiliwa mbali kwa pingamizi hilo. Barua hiyo imeandikwa tarehe 5 April 2021 na inajibiwa kwa ndugu imeandikwa na ndugu Dr. Imeandikwa kwa ndugu Florence George Samizi Kibondo huko, yahusu majibu ya pingamizi lako dhidi ya mgombea wa ubunge wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Masabo Julius Joseph. Kichwa cha habari hapo juu cha husika. Nimepitia hoja zako pamoja na maelezo ya utetezi ya ndugu Masabo Julius Joseph, mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Muhambwe kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Majibu yangu ni kama ifuatavyo. A. Pingamizi la kwanza, kuto kuambatanisha picha nne zenye muonekano wa rangi nyeupe kwa nyuma na badala yake ameambatanisha picha zenye muonekano wa rangi ya bluu na hivyo amekiuka masharti ya sheria ya uchaguzi. Kuto kuambatanisha picha yenye ukubwa wa pasi ya kusafiria, kifungu cha 38 ibara ndogo ya 5 cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura 343. Majibu ya ufafanuzi wa hoja hii ni kama ifuatavyo. Kwa kuzingatia maelekezo ya kitabu cha maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi, uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani 2021, 2020, ukurasa wa 20 yanasema, na ninamnukuu, mgombea akiwasilisha picha passport size isiyo na muonekano wa rangi nyeupe white background ateuliwe. Hili haitakuwa sababu ya pingamizi kwa mujibu wa sheria, mwisho wa kunukuu. Kwa msingi wa maelezo hayo, mgombea hawezi kuondolewa kwa dosari unazoziainisha katika pingamizi, kwani jambo hili limewekwa wazi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. B. Pingamizi la pili, mgombea wa ACT Wazalendo hakutimiza idadi ya wadhamini halali wanaotakiwa kwa mujibu wa kifungu cha 38 ibara ndogo ya kwanza cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 343 ambayo inataka mgombea kudhaminiwa na wadhamini wasiopungua 25 ambao ni wapiga kura walioandikishwa katika jimbo hilo ili aweze kuteuliwa kuwa mgombea halali. Nimepitia hoja zako pamoja na maelezo ya utetezi wa mgombea ndugu Masabo Julius Joseph. Vile vile nimepitia sheria, kanuni na miongozo inayosimamia uchaguzi huu na haya ndiyo maelekezo yangu. Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kifungu cha 38 ibara ndogo ya kwanza kinatoa sharti la mgombea kudhaminiwa na wapiga kura wasiopungua 25 kutoka katika jimbo ambalo anagombea. Aidha, kifungu cha 38 ibara ndogo ya 3b kinataka mgombea pamoja na wadhamini kusaini na kuonesha namba za kadi zao za kupiga kura. Fomu aliyowasilisha mgombea Masabo Julius Joseph katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi zina majina, saini na namba za kadi za kupigia kura. Majina yote 25 yapo kwenye daftari la mpiga kura la jimbo la Muhambwe. Kuhusu hoja kwamba saini za wadhamini zimegushiwa, nimeshindwa kuthibitisha jambo hili kwa sababu katika pingamizi lako umetaja kwamba, ninanukuu, idadi kubwa ya wadhamini ameghushi kwa kunakili majina yao kutoka kwenye daftari la kudumu la mpiga kura na kughushi saini zao, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo hukuonesha majina na idadi ya wadhamini ambao saini zao zimegushiwa. Vilevile hukuonesha wadhamini ambao unadai saini zao zimegushiwa, zipi ni sahihi na zipi zimegushiwa. Ilitakiwa utaje kwa majina wadhamini ambao saini zao zimegushiwa na kuonesha saini halali za wadhamini ili ofisi yangu ifuatilie. Kwa sababu hiyo hoja hii sijaiafiki. Kwa maelezo hayo, ndugu Masabo Julius Joseph ameruhusiwa kuendelea kuwapo katika uchaguzi. Endapo hautaridhika na uamuzi huu, una haki ya kukata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hii ni kwa mujibu wa namba 31 ibara ya pili ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge 2020. Nashukuru kwa ushirikiano wako. Huyu aliyesaini na kutoa ni anaitwa Rutengma DDM, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Muhambwe. Nakala inaenda kwa ndugu Masabo Julius Joseph, mgombea ubunge jimbo la Muhambwe, na muhuri wake hapo unaonekana Tume ya Taifa ya Uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Muhambwe, halmashauri hiyo hiyo hiyo. Bana, ndivyo ambavyo CCM walitaka kuweka pingamizi, lakini kwa namna moja ama nyingine msimamizi wa uchaguzi ametupilia mbali. Utakumbuka kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza jimbo la Muhambwe kuwa wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Atashasta Nditiye, ambaye alifariki kwa kupata ajali Dodoma huko na baadaye kuzikwa kwao huko huko Muhambwe. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Na mimi naitwa Edwin Enos Swalle, ni mbunge wa jimbo la Lupembe wilayani Njombe. Kwanza uteuzi wa rais wa kuwaweka mawaziri katika nafasi tofauti na za mwanzo, baadhi ya mawaziri, sio jambo jipya na sio jambo la kushangaza. Mtu yeyote anavyoingia kwenye nafasi ya uongozi lazima kuna mambo angetamani kuyaweka vile yeye anavyoyaona. Kwa nadhani rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambacho anakifanya ni kujaribu kuona ni waziri gani anaweza kumsaidia vizuri kwenye eneo gani. Na rais wetu amezungumza wazi tu kwamba ana matarajio hawa mawaziri wamsaidie kazi ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo uteuzi wake ambao ameufanya au tuseme mabadiliko madogo aliyoyafanya kwenye baraza la mawaziri ni kuakisi dhamira ya Mheshimiwa Rais. Kwanza niseme jambo moja. Huyu rais aliyoko sasa hivi ni rais ambaye alikuwepo serikalini na ndio alikuwa mshauri mkubwa wa Mheshimiwa Rais ambaye sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo hata hili baraza ambalo amerekebisha kidogo kwenye nafasi ni baraza ambalo na yeye kwa vyote vile alikuwa sehemu yake ya kuliunda. Na sio jambo la kushangaza, hata kama hayati Dr. Magufuli angekuwa hai, huenda pia naye angefanya mabadiliko hayo. Kwa hiyo kwenye utumishi wa serikali kufanya mabadiliko madogo ndani ya baraza ni jambo la kawaida. Haina maana kwamba hao watu hawana uwezo au hawana sifa. Anachokifanya ni kuona waziri gani anaweza kumsaidia wapi kwa ubora zaidi. Na yeye pia alisema kwenye hotuba yake kwamba tangu hili baraza limeundwa halijapata muda wa kutosha wa kulipima kuona nani anaweza kufaa zaidi kwenye nafasi gani. Kwa nadhani ni muendelezo tu wa kujaribu kuona ni waziri gani akikaa wapi atamsaidia vizuri zaidi kwenye kuwatumikia wananchi. Kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni dhamira ya serikali ambayo amekuwemo kwa miaka 6 iliyopita. Alizungumza vizuri sana na alikuwa anamrifaa waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba hata wakati wa uhai wa Rais Magufuli, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa makamu rais aliwahi kuzungumza mara kadhaa kwamba kuna baadhi ya mambo kwenye wizara ya TAMISEMI yalikuwa hayaendi vizuri. Alizungumza, ziko hotuba. Kwa makamu wa rais alikuwa anamkumbusha kwamba bado hajaridhishwa na baadhi ya mambo ndani ya wizara ya TAMISEMI. Na ndio maana ni kweli baada ya siku mbili baadaye aliamua kumpeleka kwenye wizara nyingine kuona pengine huko atafanya vizuri zaidi kuliko ilivyo kwenye TAMISEMI, kwenye yale ambayo pengine yeye kwake alidhani kwamba hayako sawa. Japo kwa ujumla wake Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo amefanya kazi kubwa sana kwenye wizara ya TAMISEMI. Unavyoona majengo yote ya hospitali nchini, Zahanati, vituo vya afya, majengo ya halmashauri, ufanisi wa TARURA ni kazi ya wizara ya TAMISEMI. Kwa nadhani yeye pengine aliona kwa matarajio ya serikali yake yako baadhi ya mambo pengine yangeenda vizuri zaidi kama ufanisi ungekuwa bora zaidi. Ndio maana ameamua kumtoa pale sasa na kumpeleka kwenye ofisi ya makamu wa rais.
Turudi sasa kwenye swala la uongozi.
Ndio.
Wewe mwenyewe ni muumini mzuri wa mitandao ya kijamii.
Ndio.
Sasa tumeona kuna baadhi ya viongozi ambao akishushwa au akiteuliwa kwenye nafasi fulani, kumekuwa na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hii inaashiria nini?
Kwanza niseme nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, na kati ya msingi wa demokrasia ni watu kuwa huru kutoa maoni yao na hisia zao. Maoni yao kuna wakati yanaweza kuwa sahihi au wakati ni mtazamo ambao sio sahihi, lakini ni maoni ya wananchi. Ni kweli katika mtazamo wa kawaida wa wananchi wetu, wanakuwa na matarajio fulani. Kwa wako watu wanakuwa na mashaka na mabadiliko ya wizara au mabadiliko ya mtu fulani kupandishwa cheo ama kushushwa cheo au
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.